Namba zenyewe zinaonyesha namna ambavyo mechi ilikuwa balanced. Ndio, of course, na especially kwa kipindi cha pili muona hata kwenye eneo la umiliki wa mpira Geita wameongezeka, yani Geita wameongeza tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Na hii ni kwa sababu unaona kabisa kwamba Yanga waliingia kucheza objective football, mpira wa malengo. Kama yale madhara ambayo mwalimu alikuwa ameyazungumza, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji yameonekana kabisa kwamba, na especially kwenye eneo la umiliki wa mpira. Na ndio sababu unaona hata mabadiliko ambayo mwalimu anayafanya, anamuingiza Zawadi Mauya. Ona kabisa kwamba Zawadi Mauya akaenda pale kwa ajili ya kuslow tempo ya mpira, yani kupunguza spidi ya Geita anapokuwa anafanya mashambulizi, yeye awalazimisha wacheze chini, kwa maana anachukua mpira anapiga pasi kucheza ile possession style, lakini ni possession ambayo ya kulazimisha mpira usiwe na spidi kubwa, yani sio ule mpira wa kuaccelerate. Kama sababu hata mashambulizi machache ambayo yalipelekwa, ndio kuna mawili matatu ambayo yalipitia kwa Ambundo ambayo of course lakini kwenye finishing bado, yani accuracy rate ya Ambundo bado hauwezi ukailinganisha labda na mtu kama vile angekuwa mtu kama vile Saido, nafasi kama zile ambazo angekuwa anazipata. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa na mazingira ya 50 kwa 50, ingawa walichowazidi Yanga, walichowazidi Geita ni uzoefu na kuweza kutumia nafasi ambayo waliipata. Unaona kabisa kwamba kipindi cha kwanza jinsi ambavyo walikuwa wameanza, especially dakika zile za mwanzo, walikuwa wameanza kufanya high pressing ili wapate goli la mapema. Mara nyingi kupata goli la mapema kulinda huo inakuwa ni kazi rahisi kuliko ni ukifungwa ukaanza kutafuta goli la kusawazisha na upate goli la kuongeza. Kwa hiyo all in all, objective wise, mwalimu amefanikiwa wa Yanga Nabi amefanikiwa kupata alama tatu kwa sababu ndio ilikuwa lengo. Swala la performance huwa linakuja baadaye, na especially ataka ile mahojiano amesema kwa timu inayotaka kutoa ubingwa kikubwa kwanza huwa kinaangaliwa alama tatu, ndio lengo la kutoa ubingwa. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda na labda changamoto ambayo inaonekana kuendelea ni changamoto ya injury, kwa sababu hata injury leo pia ya Mayele hujui kwamba itakuwaje, kwa sababu injury na nyie trend ya injury ambayo wachezaji wameonekana wakiendelea kurani ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuwa na madhara, na mechi ya leo imeonyesha mapungufu ambayo siku zote katika Yanga ikiwa inacheza katika uwanja mzuri kama ule huwa bado ina stick na aina ya mpira ule, lakini leo tulishuhudia several times ikiwa inapigwa mipira mirefu, na especially kuanzia dakika ya 55 mpaka dakika ya 60 uliona kabisa mipira yote ambayo ilikuwa inatoka nyuma ilikuwa ni mipira mirefu ambayo kina Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job walikuwa wanairudisha kama ilivyokuwa inakuja.
Salamba, hebu tuangalie kwa upande wako. Geita inawezekana wakawa wataenda wa kulala wakiwa wanajilaumu. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wamedominate match na Yanga nafasi yao walioipata walitumia vizuri, lakini wao walikosa utulivu wa kuzibadilisha nafasi ambazo wamezipata, kuanzia kwenye nafasi za set pieces ambazo tunajua Geita ni wazuri zaidi kwenye hilo, na hata nafasi ambazo zimepatikana wakati wa mchezo kawaida.
Nafikiri tofauti kubwa ipo kwenye experience ndio leo ambayo imekwenda kuamua mchezo. Kuna wakati unakuwa una wachezaji wazuri, unakuwa na mbinu bora, lakini unakosa watu wenye experience kwenye mechi kubwa. Ukiangalia Yanga walichokifanya, wanajua wanawania ubingwa na wanaongoza, na ambacho sasa hizi ni kuhakikisha kwamba ile gap ambayo wanayo pengine isiweze kufikiwa unless iweze kuongezeka. Kwa wanachokifanya, wanacheza kutokana na opponent, lakini wanacheza kutokana na mazingira ambayo walikuwepo. Leo Yanga kikosi chao akikuwa kwenye ubora ambao tumezoea kuona katika msimu huu. Ukiangalia walikuwa wana magap mengi ya watu ambao wamekuwa ni key player. Ukimzungumzia Juma Shabani kwenye kikosi, ukizungumzia siku za karibuni mtu kama Faridi, ukizungumzia mtu kama Saido, mtu kama Aucho, hao ni watu ambao wanakwenda kutengeneza ile backbone ya timu kwa kipindi hiki na kufanya ile rhythm ambayo imekuwa ikipa matokeo iweze kuonekana.
Saido,
Kwa hiyo wanapokwenda kukosekana, mwalimu anakuja na option ya kwenda kutafuta matokeo kiwanjani. Kwa hiyo ambacho walikiwini, wakajua mechi itakuwa ni ngumu, Geita wataingia kuja kupress kwenye mechi ambayo naamini ni ya kwao. Kwa hiyo twende tukawa surprise, tukawashambulie kwa haraka, tutafute matokeo. Baada ya hapo tuanze kuja kujibu maswali yao katika eneo la ulinzi kwamba wao wanakujaje. Kwa hiyo baada ya kupata goli ambacho kifanya Yanga kisha kwamba tunakaa nyuma, tunapunguza makosa, tunakwenda kusha tempa mchezo na tutakwenda kushambulia ikibidi tena kutumia counter attack. Na kwa sababu wana watu ambao wana utulivu, na nafikiri ile sababu ambayo alifanya kwa kumtoa Boxer na Denis Nkane, Yanga iliwalipa kwa sababu kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa iko open, walikuwa wanashambuliwa sana, walikuwa wanakosekana utulivu, walikuwa wanaingiliana, unakuta labda anakwenda Jobu, anakwenda Mwamnyeto, anakwenda Yasin Mustafa, sehemu moja wanakosa mpira. Lakini baada ya Bangala kurudi nyuma, manake akaja kuwa ni kiongozi, akaja kuleta utulivu na Jobu akasogea pembeni, na kuingia kwa Mbuno manake kulifanya upande wa kulia kwa upande wa Geita waanze kufikiria kukaba kuliko kushambulia, kwa sababu ana kasi na ana ubunifu. Kwa hiyo kipindi cha pili baada ya kuingiza Wali Mauya akaenda kusha tempo na itoa nafasi hata kwa mtu kama Shwaboi aweze kutulia na kuweza kucheza mpira wa Chini na kupunguza kasi.
Of course, yeah.
Kwa hiyo nafikiri kipindi cha pili Yanga waliingia kuja kusimenti matokeo ambayo walikuwa wameyapata, hawakuwa na plani ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo ambacho itakuwa waje na Geita itakiwa waje kujibu hilo swala la Yanga, waje na mbinu mbadala, lakini still waliendelea kucheza kwa staili ile ile, kitu ambacho ndio matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wameshinda kutokana na experience, lakini pia wameshinda kwa mechi ambayo walikuwa wanataka alama tatu zaidi kuliko burudani ambayo pengine tumezoea kuiona. Si mara nyingi kuona Yanga ikiwa inatoka ikiwa chini ya umiliki wa mpira, lakini leo umeweza kuona na 49 kwa sababu lengo lilikuwa ni matokeo zaidi kuliko burudani katika mechi ya leo. Na kuna wakati ukiwa unawania ubingwa itakubidi utumie kila aina ya staili ili upate matokeo ya alama
Mbinu zote za kivita.
Kupata alama tatu.
tatu katika mechi.
Ali, tuone kwenye mbio sasa za ufungaji pale, battle ni kubwa kwa sababu wote wamecheza mechi 17.
Kwenye mbio za ufungaji bato ni kubwa. Fiston. Reliant Lusajo naye ana 10 of course mechi 17 zote wamecheza wote 17.
Maana yake kwenye kuhusika na kutengeneza Mayele sasa anakwenda juu, sio? Au taangalia nani amecheza dakika chache zaidi,
Na lead, yeah.
Of course kwa sababu kwa hapo huwa kwa kanuni zile zinasemaga alioanza, kuna wakati alianza. Mimi nikianza kufunga goli 10 ni kama vile ukienda jeshini.
nitakuwa pale.
Mimi nikishakuwa na cheo cha juu ndio utakuta, lakini bado mimi nitaendelea tu kuwa senior.
Kwa juu.
Kwa hiyo katika kwa sasa mpaka sasa bado aliyetangulia Reliant Lusajo ndio, yani kama itakuwa yataamuliwa maamuzi sasa hivi.
Ndio anaendelea kukaa juu.
Aliyetangulia ametangulia tangia jana tayari ashafika. Kwa hiyo wewe umefika sasa hivi sasa uko mbele, inabidi usubiri.
Inabidi usubiri.
Lakini haya magoli ambayo anayo ya kutengeneza Mayele inawezekana akawa anamweka juu ya Lusajo sasa.
Of course sasa kwenye assist ni tofauti na nani.
Tofauti na kwenye ufungaji bora.
Kwenye assist na goal scoring wala havina uhusiano.
Sana.
Okay.
Kwenye assist wala angalia magoli uliofunga. Kwenye assist wala hakuna uhusiano, umesaidia magoli mangapi, umepiga pasi za mwisho ngapi. Kwa hiyo kwenye kufunga magoli huwa yanaangaliwa ni magoli ya kufunga tu, na hata penalty huwa zinahesabiwa ile, lakini sio penalty za finali kwamba extra time mmekwenda kule, penalty za 90 minutes zile. Kwa hiyo kwenye kufunga magoli wala hakuna shida, isipokuwa
Yaani iwe yani kama ingekuwa pengine unaangalia labda mchezaji bora pengine ndio hizo factors nyingine za assist
ndio factor nyingine sasa.
Lakini sasa hivi bado kuna run.
na nini, lakini unapozungumzia ufungaji kwamba nani ambaye alianza kufikisha magoli 10 ni Lusajo.
Kwenye ufungaji ni magoli tu. Unaona George Mpole, unaona pressure aliyokuwa nayo, nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vimempelekea, kwa sababu kuna mipira ambayo alikuwa anapiga, kuna fouls nyingine imetokea, nikawa najua anaenda kupiga, alikuwa Kadikilo ama Kadikilo, kwa sababu ni left footer, ni mtu ambaye anatakiwa kukevu, lakini
Kadikilo. Ni left footer ya.
Kaenda kupiga yeye.
Still akaenda kupiga.
yeye anakwenda kupiga mpira tena anapiga, unaona kabisa unaona kabisa kwamba yani mawazo yake yapo kwenye kushindana kwenye ufungaji.
Na leo hajaona wakati mzuri sana kwenye mipira ya juu.
Yani sasa concentration ikishakuwa, yani pressure ikishakuwa kubwa, mara nyingi accuracy rate huwa inakuwa tofauti. Ndio sababu unaona foul ambazo alizokuwa anakosa, yani makosa yake yalikuwa ni makubwa sana.
Lakini